Wageni waalikwa wengi wameshafika, ndugu jamaa na marafiki ambao wanafurahia siku hii ya leo wapo hapa, na wote ambao wako ndani ni kwa ajili ya Dabrina pamoja na Mahir. Kuna ndugu wa Dabrina, kuna ndugu wa Mahir, lakini pia kuna marafiki na wale watu ambao wamekutana nao katika maisha ya kila siku. Bila shaka unatamani pia kumuona kwa mbali kabisa. Namuona bwana harusi Mahir, naye pia ameshafika katika ukumbi huu wa Msasani Tower. Amependeza kabisa kama ambavyo unamuona akiwa na kwenye koti la white, lakini pia chini amepiga trouser black na kiatu black, mkononi ameshikilia pete bila shaka, kwa sababu kwenye ndoa lazima pete ivalishwe, kwenye ndoa lazima vitu kama hivi ni muhimu sana, ambavyo vinaashiria lile tukio muhimu ambalo linafanyika siku hii ya leo. Bila shaka na wewe pia unatamani ama unawishi kwenye shughuli yako Bona TV kupitia shughuli zetu iweze kutokea, basi hujasita, tutafute. Bei zetu ni rahisi, karibu ya bure, ana afford mtu yote yule ambaye anatamani naye tuje kukutengenezea shughuli, tuje tukupambie shughuli, tuje kupange, lakini pia tuje tuzungumze kuhusiana na shughuli. Inawezekana ya Dabrina imekuwa ni classic zaidi ambavyo unataka wewe, ama imekuwa classic zaidi, lakini pia ukitaka tukuboreshee pia zaidi ya hii tunafanya. Tutafute kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Bona_TV, lakini pia tunapatikana Instagram kule kama shughuli zetu. Tutakuja tutazungumza kuhusiana na shughuli. Mahir bwana harusi tayari niko naye hapa, ananukia kama katoka Dubai ama Omani leo. Mambo?
Poa, vipi fresh?
Uko poa?
Kabisa kabisa.
Unajisikiaje leo?
Ah, I'm so happy. Sana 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 kwa sababu na leo ndo final ya shughuli and namshukuru Mungu kuanzia mwanzo wa process za shughuli mpaka leo kila kitu kimeenda fresh kabisa, alhamdulillah.
Umependeza sana. Ili koti mimi mwenyewe linanihamasisha nikioa nivae. Na nika design?
Ah, designer wangu anaitwa Rio. Rio.
Rio yupi? Rio huyu tunamjua Rio gani?
Huyo huyo unamjua Rio huyo. Eh.
Thamani ya hili koti shilingi ngapi?
Uongo zambi lakini acha ibaki siri.
Tuambie kidogo.
Amna, yani kuanzia hii yote complete ukiacha na viatu kama imefika kama kwenye 450,000.
Okay. Wakati uko nyumbani ama saluni hujatoka, wakati unaangalia live ya shughuli zetu na Bona TV, kitu gani kilikuhamasisha ukasema yes, nikiingia leo pale nitaua?
Kitu cha kwanza wakati niko home naangalia the way nilikuwa naangalia watu wanavyopokelewa, wamepokelewa uzuri, watu wamependeza, red carpet inavutia, kila mtu akija anasifia mandhari iliyopo. Kwa hiyo nikashukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Dabrina amefika hapa, nimezungumza naye, ameongea neno kuhusu wewe, utaliona hata kesho. Na wewe unamwambiaje Dabrina?
Ajue tu kwamba siweza kumpenda leo. Nimeweza kumpenda toka nataka urafiki na yeye kwa sababu katika maisha hamna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume.
2017.
Yaani mimi kiukweli for the first time namuona, yani nilihisi kabisa huyu atakuwa mtu wangu. Ndio maana sikuweza kumwambia direct, nilihitaji kwa urafiki na yeye. Mnapoanza kwa urafiki the way kwamba mnaanza kuchunguzana. Lakini haikuwa bahati yangu kwenye muda wa urafiki, lakini ajue tu kwamba nilianza kumpenda before yeye hanijui mimi.
Okay.
Kwa hiyo atambue tu kwamba ameishi moyoni mwangu zaidi ya miaka 4.
Cha mwisho cha kuzungumza, ndugu jamaa na marafiki ambao wamejitokeza leo kwenye shughuli yenu, unawaambia nini?
Mimi nataka niseme nashukuru wote waliohudhuria and waliosupport shughuli hii. Mimi sina la kuwalipa isipokuwa naombea dua Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, awazidishie pale walipotoa. Yeah.
Naomba uende kwa Dabrina, tuingie ndani, watu wanasubiri na wanataka kuwaona. Oh.